Abdalla Luanja, mi napenda kumuita champion kwa sababu naamini kabisa kwamba huyu jamaa ndani ya miaka tukupe miaka mingapi?
Mwaka tu unatosha, na isi watu wote watajua Luanja yuko wapi na anafanya vitu gani, kwa sababu mie sinaga baya, watu wenyewe wananifahamu. Mikono yangu ina madhara na inaongea sana.
Okay, Abdalla, leo tutapiga story kidogo kuhusu Canada, maisha ya Canada na wewe jinsi unavyoyaona life ya Canada. Cha kwanza jitambulishe, wewe ni nani, umetokea wapi Bongo, watu waweze kufahamu ni nani tunazungumza naye.
Almaarufu naitwa Abdalla Luanja Champion. Nashukuru kwanza mpaka kwa kunipromote mapromota wa TZ kina Semunyo,
Ndio.
kina Mopao na watu wengine ambao labda sijinadi na watagi, yani wanajifahamu wenye mapromota wengi sana walonishika mkono mpaka rekodi yangu ya kufikia hapa, si mchezo.
Wamekushika mkono kufikia hapa, sio mchezo.
Nashukuru kwa hilo, nashukuru makocha, nashukuru walionipa support wote mpaka nimefikia hapa na mpaka nimejulikana. Kwanza hilo nalishukuru.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nimefika huku salama na niko na Eli Devoid ambaye ni tajiri anataka kunimanage. Kwa hiyo ndo nataka nisikie jambo lake, amekuja kwa ajili ya jambo lake, kwa hiyo ndo namwachia. Jamani, sikilizeni, nataka kunipa kazi na niwe mtu wake.
Na hapa ndio utaweza, kwa nini usiweze? Utaweza. Sema ulidundwa nani? Montreal ulidundwa.
Achana na Monti. Monti kweli nilipoteza, nilikuwa tu nimeenda
Na kwa nini ulifeli nani ulifeli Montreal? Inakuwaje?
bwana, program ya kufeli Monti
Ulikuwa hujala vizuri, njaa ilikuwa inakuuma au bado ulikuwa na wenge la ndege?
hakuna cha wenge ya ndege wala nini. Mimi siongope wala nisitake shida ya kuongopa. Mie bwana, nimekuja Montini kupigana. Kwanza nilikuwa na damage, nimefanya mazoezi, nimerudi nyumbani na damage kubwa sana. Kwa hiyo nikasema siachi hela mimi, naenda kupita nayo. Ujue sisi watoto wa gaigai wa TZ tukiwa tuna njaa, we hata kama tuna majeraha bwana, sisi tunapita nayo tiladi hela ingie yani.
Tutapambana hivyo hivyo tu ipatikane, watoto wasome, maisha yaende.
Yeah.
Ndio.
Lakini wene mameneja wenzetu ndo wakipata injury kazi inasimama.
Ndio. So sasa Abdalla, pap visa hiyo hapo. Unakuja Canada, ulijisikiaje?
Kwa kuwa kusafiri kwa somo langu ya kwanza,
Ndio.
niliona kawaida.
Uliona kawaida tu.
Kwa sababu somo la kwanza nimeenda Urusi na kina
Umepigana mpaka na Warusi?
nimeenda kwa Urusi, nilienda kupigana huko, tumeondoka hapa mimi marehemu Thomas Mashali, Kalama Nyalawila, tunaenda kupigana huko maeneo ya Urusi.
Kocha kupigana na Mrusi.
Tukipigana na Mrusi na lile
Ukapigwa ukampiga.
tulipigana mwanzo mwisho mpaka raundi zote zimeisha, sema akanipiga kwa pointi, nikapoteza.
Alipiga kwa point tu.
Tukarudi hapa na kizati nikaletewa na mshukuru Shomari Kimbao akanileteaga bondia kutoka Italia, nikampiga knockout mbaya pale Ubungo Plaza pale, piga knockout mbaya.
Knockout, knockout kama knockout. Vunja taya.
Mtu unaambiwa nimemwachisha ngumi huyo Muitalia, mpaka leo tena hataki ngumi.
Ameenda kulea watoto.
Ya, hataki ngumi.
Kukaa na mke wake na familia. Sema ngumi inahitaji moyo pia nayo. Inahitaji moyo sana. So mara pap umetua Montreal. Nakumbuka kipindi tunahusiana ulikuwa Montreal kuna hiyo show. Canada na mataifa mengine umeenda, tofauti ni nini?
Canada ni sehemu pekee ambayo hawana mambo mengi, ambao hawana ile sijui ya kusema sijui nifanye hivi nifanye hivi. Yani wewe ukifika hapa ukiondoka hapa, yani wewe ukifanya mambo yako wewe unafanya wewe kama wewe. Mataifa mengine wanakushangaa sana. Huku Canada hamna mtu anakushangaa. Wewe ukifanya mambo yako hata ukivua nguo hawana habari na wewe.
Hawana time.
Hawana time. Lakini mara ninakumbukaga nimeenda Urusi mara ya kwanza, kuna pembezoni mwa mji ya Urusi.
Ya nini kwanza?
Sisi tulishangaliwa.
Kama vile ndo mara ya kwanza kufika watu weusi kule. Da, nilishangaa sana.
Washangaa hapa nyani nyani gani wanatembea wanaongea hawa, yani hawaelewi.
Ehe, lakini ehe, ah,
Na kweli wapo wazungu ambao hawajui kwamba nani.
lakini tu nakumbukaga nikafika tena Uingereza. Uingereza baadhi ya ukifika kule kama boxer unapewa ulinzi wa kutosha, unapewa ulinzi wa kutosha, alafu unaangaliwa huyu bondia na unaweka sehemu maarufu. Ukiingia pale unatoka hapo unaenda zako hapo, unaenda zako nyumbani. Huku nimekuja nimeshangaa sana. Cha kushangaza huku kila mtu yuko busy na mambo yake. Ukitoka hapo unaenda hapo unaenda hapa, hamna mtu anakushangaa, hakuna mtu anakufuatilia.
Hamna mambo ya kufuatiliana.
Na kuko yani kuko yani kuko clear sana, yani utajijua mwenyewe kila unachokifanya.
Waamua kutembea uchi, nobody cares. Utembee uchi, usitembee uchi, nobody cares.
Yeah, nimependa sana, nimependa hivyo yani. Wale walokuita huku Canada ni bichi na appreciate.
Kwa sasa umeingia Toronto. Mategemeo yako na mpaka sasa hivi unaona Toronto kumekutreat vipi?
Nimeweza kukaa hapa Toronto kwa sababu nimepapenda na like that, yani
Ndio. Umecope na maisha faster.
nimepata kubadilishwa na baadhi ya vitu vingi sana navyoviona hapa, umeona, tofauti na sehemu zingine ambazo nilizokuwa nakaa, umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwanza nimewapenda, shukrani kwa hilo, kwa kufika Canada. Nashukuru wale walionifikisha Canada. Na
No, malengo yako ya kuendelea na ngumi hapa, unaona utaweza kupigana na watu? Kwa sababu washikaji wanakula sana mabaga hawa. Wanakula mabaga, wanakula manini, wana miili mikubwa sana. Sasa wewe utaweza kupambana nao hawa washikaji?
kila kitu kinahitaji na mazoezi, yaani hata ukiwa na mwili kama tembo,
Ndio.
mi sijali, wewe tu weka kazi, nipate muda wa kufanya mazoezi, wa kupumzika, basi kazi yako itafanyika vizuri.
Ndio.
Najiamini kwanza, niko fiti, yaani najiamini kwanza, nikifanya mazoezi na kuwaga fiti na kuwa gani zaidi ya bunduki mikono yangu. Kwa hiyo hilo tu ondoa shaka.
Zaidi ya binduki.
Bunduki, bunduki, yeah.
Du. Zaidi ya binduki.
Yeah, bunduki.
Bila kusahau tununue viwanja kwa Scholar. So follow account ya Real Scholar, Real Estate Scholar, mmoja wa watu ambao wanatuweka mjini. Msisahau kununua viwanja kwa Real Estate Scholar. Namba zake ziko pale, zipo hapo kwenye video zitakuwa zinapita katika peji zetu zote za diaspora. Unapokaa huko usijisahau sana, nyumbani nyumbani tu. Wekeza nyumbani pia, nunua viwanja nyumbani, uwe na vitu vyako nyumbani. Tunaendelea. Kwa sasa unafika hapa unaanza kukutana na mavyakula vya huku, na ni chakula gani kwanza unakipendaga hapa Toronto?
Ah, si
Ama wewe una
vyakula vya hapa mi napita navyo tu, lakini hata sivielewi.
havina ladha. Bora bora matembele nyumbani, ugali nini.
Yaani mimi yaani nakumbukaga kashanizoesha kocha yangu Big Light, tukitoka zetu hapo kipindi kitambo nakaa kwake kocha Big Light, mchana tukisonga nguna, tukisonga ugali, jioni ugali kinoma noma, yani napika ugali kinoma noma, yani
Kwa hiyo unajua kupika ugali? Ule ugali ambao una madude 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 ama ugali umetulia?
hakuna uko clear kabisa, ugali umetulia, yani kinoma noma yani.
Kwa hiyo unapika ugali na maharage yake juu, mboga gani unapika?
Mimi napika kuku ya wa kienyeji.
Wewe unapika kuku, mimi kuku wako sili bro.
Kwa nini? Mimi napika maharage safi kabisa, ni yenyewe yani kama upepo yani.
Na naiva vizuri. Ehe.
Tulikuwa tunaishi Kibichi Boy pale kwa Big Light yani. Yani kipindi hicho niko single, niko pale kwa Big. Maisha yalikuwa yanaenda.
Wanasemaga unapokuwa bondia hutaki kuwa kwenye mapenzi ama uhusiano. Hili unalizungumziaje?
Kila kitu kinapewa muda. Mapenzi yanapewa muda wake na mazoezi yanapewa muda wake.
Ndio.
Kuna kipindi kweli hutakiwi kugusa mapenzi, na kuna kipindi ushamaliza kazi ya watu unabidi uendelee kufanya mapenzi kama kawaida.
Unaweza ukaenda kupambana kesho kama jana yake ulikuwa na mwanamke?
Babu, utajitafutia matatizo, utashangaa umepigwa nokauti mbaya, miguu inalegea.
Ngumu. Ndio.
Kwanza ukikutana na chuma tunashangaa miguu inalegea vipi? Kumbe
Uelewelewe. Kwenye anasa huko.
umetoka Uloto wenyewe wa kukufanya wewe uweze kuhimili vishindo vya raundi 12.
Shindo anasa yenyewe umetoka kuonea anasa, afu unataka ushinde tena. Inakuwa ngumu hiyo.
Vibaya mno.
Abdallah Luanja, ndani ya miaka 2 unajiona wapi?
Miaka 2 kivipi? Yani kwa hapa au hapa?
Kuanzia sasa hivi na miaka 2 baadaye unaiona unaona kipaji chako kikukupeleka wapi? Ama unaona Toronto itakufikisha wapi?
Da, saa hapo hiyo jambo la kumwomba Allah
Ndio.
atupe afya na nguvu
Ndio.
ili tufikie lengo tunalolitaka. Kwa hiyo huwezi ukazungumzia jambo la kesho wakati Allah hujui kama atakufikisha hiyo kesho. Kwa hiyo mipango yangu ni mirefu ambayo ni ya kuwa zaidi ya makingi ambao kama vile akina Mayweather, akina ni hivyo yani akina Magalito kipindi hicho, umeona.
Sasa hapa tunaongelea mipango.
Lakini siwezi kuzungumza chote hicho kwa sababu ndo mipango yenyewe inaanza taratibu taratibu kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo malengo yangu yako mbali.
Hapo nimekuelewa. Kwa sasa ni ushauri gani unaweza kumpa kijana ambaye yuko Bongo bondia ambaye ana mpango wa kuja Canada naye kujitafuta? Ni kitu gani unaweza kumwambia?
Ni kukaza, ni kujituma kwenye mazoezi.
Ndio.
Baada ya kujituma,
Wajifunze na Kiingereza.
jifunzeni na Kiingereza. Jamani, mimi napata taabu huku. Jifundisheni Kiingereza, Kiingereza kiasi, sio sana, kiasi.
Wewe kwa sasa hivi umeshaanza kuongea Kiingereza fresh. How are you?
I'm fine.
Are you okay?
Yeah.
How was your night?
No, I'm good. Night you're good. You're everything. You are night.
Yes.
You are asleep.
Yes. What did you do yesterday?
Yesterday, you are walking.
Yes.
Yesterday you walking. You're walking. I'm finishing walking to shoppers.
Oh, you finish working to Shoppers.
Yeah.
Okay. What is your plan tomorrow?
Planning to tomorrow you apply to business your job.
Pambana nacho. Unapambana nacho, sema utafika, nia ipo. Mara pap mzungu huyo hapo.
Yeah.
Unamwanzaje?
Kumtongoza, kumfanya.
Si ndio?
Lazima ujue huku tofauti na TZ.
Utofauti wake nini?
Huku mimi waga nauliza tu. Ujue huku ukiuliza tu vitu vichache kama vile umeolewa? Akikwambia ehe, you married?
Kiingereza.
Akikwambia no, I'm single. Naambia oh, na mimi I'm single.
Yaani hapo umekutana naye barabarani ndio unaanza kumwambia story hizo.
Yeah. Unamwambia how are you? I'm fine, and you? I'm sorry.
Mwanangu wewe sidhani kama utapata mzungu hapo.
Are you married? Sema no. Unaanza kuongea vitu vyako.
Maswala ya mzungu sawa bro.
Kwa nini?
Wewe baki na nani Waswahili wenzako hapo.
Wazungu wanakuja wenyewe automatic kwanza. Kwanza wazungu wanakuja wenyewe. Wazungu wanakuja wenyewe automatic.
Nakwambiaje, wewe baki na Waswahili wenzako. Hao ndio watakuvumilia kwa sababu hao hapo ndio wanajua kupika, hao wanajua kuongea Kiswahili, wanajua kuongea paka ngonjera, wanajua kuongea vitendawili na nini. Huku katika Kiingereza hakuna vitendawili. Neno gani la Kizungu gumu ambalo ushakutana nalo mwenyewe ukashangaa?
Mengi tu. Mengi tu kwa sababu
Labda unataka kumlingishia mshikaji Bongo kwamba umejifunza Kiingereza. Taja neno hili.
bro. Sasa huku mimi bro, unafurahisha.
Neno moja tu. Basi sentence.
Bro, sasa hapo unazingua sentence gani? Bro, unazingua.
Au sio?
Sentence gani unataka sentence ipi?
Sasa siku nani tu ile sentence mambo I'm glad to be here in Toronto na nini zile, si unazijuaga hizo?
Sawa bro. Tunapambana ila kusema kweli Bado sijaprove kivile lugha.
Yeah. Haya.
Naongea lugha lakini da sijaprove bado. Najua nyi
Mara pap Luanja umepata dola 15,000. Ni kitu gani cha maana utafanya na hizo pesa?
Kwa hapa au wapi?
Hapa. Hizo ni milioni 30 za bongo.
Ah. Ah. Kwanza nitatuma bongo yote au nitatuma nusu.
Kwa nani?
Nyingine wasaidie wazee wafanye vitu vya muhimu.
Ni hilo la maana.
Na chingine nitawaambia waniangalizie chochote kitu cha kujenga, waniangalizie uwanja uliokuwa sehemu mzuri ninunue.
Ndio.
Alafu licha ya hivyo, nikishanunuliwa uwanja nitawaambia wanifyatulie matofali kina blaza mafundi watanijengea kabisa kajumba changu, hata kama ile imetoka tu nimerudi zangu kule naenda kustay.
Kuna sehemu pa kufikia na nini.
Yeah.
Alafu unajua hiyo ni kitu cha msingi sana kwa sababu kuna washikaji ambao tunawajua wako hapa. Mtu anakaa hapa miaka miaka na miaka, anasahau kwamba kuna sometimes kuna kurudi nyumbani, sometimes kuna kwenda nyumbani. Unakuta mtu hajajenga hata kibanda nyumbani, ila yuko hapa na nenepeana tu.
Hiyo kuna mzee mmoja anawaharibu sana, anaitwa mzee wa TikTok. Anakwambia baba yangu kajenga, mimi nimejenga, na mimi nijenge mule kwenye nyumba ya baba watapanga mashetani.
Nasema yule mzee, yule naye anazingua yule. Yule anazingua.
Kwa hiyo ile lifestyle ile pale watu wengi wanaipata, lakini sio wote. Kuna wengine kama sisi hapa hatuipati kabisa lifestyle ile pale.
So of course si lazima tupambane bro, lazima tupambane. Maisha lazima yaende, lazima kieleweke. Lazima tuweke historia. Hatujaja tu Canada kula mabaga hapa na kupiga piga picha. Lazima nani vipaji navyo vitoke. Hivi unajua ni washikaji wangapi wamekuja hapa ni waimbaji, lakini mpaka sasa hivi hawana chochote wanachofanya. Wapo wengi, sio wakija hapa wanajisahau.
Yeah. Wanafanya ka business zingine ukiona hivyo. Labda
Sidhani, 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 sidhani. Swali lingine ambayo kuna mtu alitaka nikuulize.
yeah.
Unaweza ukapiga push up ngapi?
Shaku ngapi? Mi naweza nikapiga picha hata 100, ila tu kwa sisi maboksa huwa tunapiga push up kwa plan, yani tunapiga 20 kwa ajili huko tukiunganisha na baadhi ya mazoezi. Tukitoka hapo tukitoka kwenye 20 tunahamia kwenye kozi hii, tunarudi tena chini 20, tunatokea tena kwenye kozi hii, yani one by one mpaka ile kieleweke, yani mpaka ile unamaliza, yani kwa sababu push up kama ulikuwa unacheza shadow box, ukimaliza raundi ya kwanza unaenda chini unapiga push up kama 20 au 30, unarudi zako juu unapiga tena 30, unarudi zako, unahakikisha mpaka umemaliza raundi zako 6 8, ushapiga tu push up karibia 100 au 150 au 160.
Inaitwaga warm up. Kieleweke. Ndio. Kwa bado mwili uko fiti.
Yeah.
Safi sana. Huyo ndio champion Abdalla. Mimi na matumaini na wewe sana Abdalla. Najua hapa lazima utoboe. Sijui kama unaona unajiona hivyo ama mimi ni kielele changu na kutizama hivyo.
Hilo ulilongelea ni sahihi
Tumuombe Mungu mambo yawe poa.
sana.